Siku moja baada ya mgombea mwenza wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kutoa kauli ya kumtaka Luhaga Mpina kurejea kwenye chama hicho kutoka ACT Wazalendo aliko hivi sasa, Mpina amesema vigogo wa chama hicho tawala wasahau suala la yeye kurejea kutokana na kile alichodai kuwa chama hicho kimepoteza mwelekeo wake. Akizungumza na wanahabari alipofika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif House Magomeni jijini Dar es Salaam leo kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi iliyofunguliwa na bodi ya wadhamini wa chama hicho wa Luhaga Mpina dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya kupinga Mpina kuenguliwa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inaendeshwa kwa njia ya mtandao chini ya majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu ya Dodoma. Amesema kwa sasa anaendelea na mapambano ya kugombania maslahi ya Watanzania nje ya chama hicho. Amejipanga kikamilifu kuhakikisha mapambano hayo yanafikia tamati njema.
Kumbusheni kwamba kaka yako alipita hapa na anasubiri akirudi tena, nataka urudishe tena hiyo kadi ya chama chako kipya, urudi CCM, sawa sawa?
Nisikia kule jimboni kwangu kule jana wanazungumza, oh, sijui Mpina rudi, sijui nyumbani, sijui rudi wapi. Nyumbani, nyumba ipi? Nilishasema mimi sitarudi CCM. Nimeondoka CCM, sitarudi CCM. CCM inaumwa ugonjwa ambao hauwezi kupona kwa tiba. Hauwezi kuwa na chama ambacho hakishughuliki tena na matatizo ya wananchi. Mimi nilipewa kibali na wazazi wangu, nilipewa kibali na wananchi cha kuwa kiongozi wao wa kutetea na kutatua matatizo yao. Sasa chama ambacho hakijishughulishi na matatizo ya wananchi, chama ambacho kimekuwa cha watu tu watafuta maslahi, chama ambacho uonevu umebarikiwa, chama ambacho wanaalikana kugawana keki ya taifa kama siku ya birthday. Watu wanakufa bila matibabu, watu wanakufa wanaenda hospitali hakuna dawa, watu wanadhulumiwa, watu wanauawa. Chama ambacho hakiwezi kuzungumza hayo, wananchi wanawindwa, wanauawa, watu wanazungumzia wenyewe maslahi yao tu. Unazungumza Mpina, Mpina rudi, nirudi kufanya nini? Yaani kwa logic ipi? Nini kilichobadilika? Na wanazozungumza Mpina rudi rudi, ndio hao waliokaa kwenye vikao wakaamua kuwafukuza wabunge wote wanaotetea matatizo, wanaotetea wananchi, wakafukuzwa ndani ya bunge, wakajifanya wao ndio wanaamua kwa niaba ya wananchi. Alichokipata pale Kisesa ataendelea kusimulia katika maisha yake yote. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kisesa kwa kile walichokifanya, kuonyesha kwamba wananchi tusichezewe kiasi hicho. Hivi mnawezaje kuchezewa kiasi kile? Watu wanawafanyia kila aina ya hila, wanawafanyia kila aina ya uonevu, halafu anafika pale anazungumza apewe kula. Halafu leo hii bila uoga wanaenda kuomba kula. Naomba mahakama inifungulie hiki kikwazo ili tukamalizane na hawa CCM.